Inahitajika watu wa kusimama na yeye kwa maombi. Inahitaji watu wasimame na mchungaji kumuombea sana anaposimama kwa madhabahu. Kwa huduma kama ya deliverance, mchungaji alianza vizuri na pale mwisho unapata mashida zinaingia. Wengine unapata imeingia kwa watoto wake ama kwake mwenyewe, kwa sababu hata huenda hakuwa na watu wa kumuombea. Kazi ni nyingi, lakini watendakazi ni wachache. Nataka ni kukaribishe to this program Behind the Pulpit, and I'm your host Joyce Wonder. Nataka nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Rafa TV because of your support, and may God bless you so much. Na leo kwa studio zetu niko na mgeni, kwa hivyo karibu sana na utuambie majina yako na umetokea pande gani.
Asante.
Karibu.
Asante sana ma'am. Jambo la kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametujalia kwa katika madhabahu haya siku ya leo.
Amen.
Na pia nikushukuru ma'am kwa sababu ya kibali ambacho nimepata mbele zako. Hata nikawa nimekaa na wewe siku ya leo mahali hapa. Na pia nashukuru dad. Na washukuru na wapenda. Mtazamaji wetu, majina naitwa Milly Francis. Nimetoka saidi za Ngong, Kajiado County. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana ndani ya moyo wangu. Yes ma'am.
Tutakuwa tunaongelelea kuhusu mambo ya ukombozi. Ni mara mingi watu wamesema ati watu hupanga hizi vitu, hakuna mapepo, hakuna ukombozi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo kwa sababu tuko na mtu ambaye amepitia kipindi kama hicho. Kwa hivyo atakuwa anatuelezea ni kweli watu hufungwa ama ni mambo huwa inapangwa ama ni uongo. So mtazamaji wetu, stay tuned na Mungu akubariki sana. Na ninakuja kwako Milly.
Yes.
Wewe unaamini watu hufungwa?
Kwa sasa mimi naamini watu hufungwa, lakini hapo mwanzo nilikuwa naamini tu wale watu wenye hufungwa ni wale watu wenye hawajaokoka. Hao ndio wanaweza rogwa. Lakini mtu mwenye ameokoka sikuwa naamini kama anaweza fungwa.
Kwa hivyo inamaanisha unaweza ukafungwa ukiwa umeokoka na pia ikiwa hata hujaokoka. Na Milly, ilifanyika namna gani ukafungwa na umeokoka?
Chenye kilifanya nifungwe, nilikuwa na mlango. Nilikuwa na mlango. Na mlango wenyewe ilikuwa ni ya kwamba nilikuwa mwaminifu sana kwa kutoa tithe. Lakini ilifika mahali nikaacha. Na unaona tithe ni amri ya Mungu ya kwamba tumtolee fungu la kumi. Sasa wakati ambapo sitoi ni kumaanisha niko na mlango.
Uko na mlango.
Na basi yule mchawi alipoenda kwa madhabahu yake akanirushia mshale, ikanipata. Yes.
Kwa hivyo mtazamaji, fungu la kumi, wacha niseme ni sheria. It is not benefit to the pastor or to the church. It's an umbrella, it's a cover to you. Unaona anasema alikuwa mwaminifu, lakini wakati aliacha kutoa fungu la kumi, cover ikaondoka na akatakiwa.
Na zingine nyingi tumeshika, hata faulu huyu anapenda kutolea Mungu na kusaidia madhabahu, hatasaidika, hatafaulu, hatapata sadaka, hatapata fungu. Huyu ni mwaminifu sana, anajifanya hata anajua kutoa fungu.
Swali la pili, ulijuaje umefungwa ama ulijuaje kuna shida imeingia kwa maisha yako?
Nilijua nimefungwa baada ya ndoto zangu kubadilika. Nilikuwa nikilala naota kama nimeumwa na nyoka. Niliota safari mbili kama nimeumwa na nyoka. Nyoka ya kwanza iliniuma kwa ndoto. Alafu kwa hiyo ndoto nikaota nimepona.
Imekuuma na umepona. Okay.
Imeniuma na nimepona.
Okay.
Kumaanisha ule mshale haukuwa na nguvu.
Nikakaa tena nikaota ndoto ingine.
Mm.
Nikaota kama nimeumwa na nyoka.
Mhm.
Nyoka niliiona nyoka kwa nyumba.
Mm.
Nikasema niishike na mkono niitoe nje.
Mhm.
Kwenda kuishika hivi ikanishinda nguvu na ikaniuma.
Mm. Mhm.
Na sasa kuanzia hapo mambo yangu ikaanza kuharibika.
Mm. Mhm.
Nikakuta kifedha nimeenda chini, na nikakuta nikijaribu kuomba nashindwa ama nalala.
Mhm. Mhm. Mm.
Faulu.
Eh? Hata faulu.
Tumeshika pesa zake.
Umeshika nyota.
Tumeshika, tumenyoka.
Umeshika nyota.
Ya Mungu mkono.
Eh.
Hatafaulu.
Kuna watu wanasema hawajafungwa ama maisha yao iko sawa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ama vitu ambazo zinaweza mtazamaji zikafanya uelewe umefungwa ni ndoto zako ziko namna gani. Sasa wakati uliota hii ndoto Miriam, iliaffectiaje maisha yako ya kiroho na ya kimwili?
Hiyo ndoto vile ilini affect.
Mm.
Unajua hapo mwanzo sikujua ati ni ndoto iko na madhara
Ama kuna roho imeingia.
kama ama kuna roho imeingia.
Okay.
Lakini nilikuja kujua baada ni ya kukaa nikakuta ninashindwa kuomba.
Mm. Mhm.
Alafu tena kazi yangu nayo ikaanza kwenda chini.
Mm. Mm.
Na hapo kuna mama alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tumefanya kazi na yeye muda mrefu.
Mm.
Akakuja na nikaweza kumpatia pesa zangu za kazi, nikamkopesha 250,000, alikuwa nirudishie.
Mm. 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 Mm.
Na yule mama vyenye alienda
Mm.
akagonjeka na akakufa kabla anirudishie pesa zangu.
What?
Yes.
Mm.
Sasa huyo mama ndiye alichangia downfall yangu zaidi ya kifedha, kwa sababu zile fedha ni kama zote alikuwa ameenda nazo.
Mm. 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 Mhm.
Nyoka.
Alipea baba pesa 250,000, huyo baba amekufa kama hajamlipa.
Enda pole.
Na zingine nyingi tumeshika, hata faulu huyu.
Na sasa nikaanza kupitia mambo magumu magumu, nikakuta hata mzee wangu ninampitishia hali ngumu juu nilikuwa namwambia kazi iko chini, kwa hivyo unipatie pesa niweke kwa kazi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ananipea lakini hazitokei, ananipatia tena naweka, zinapotelelea huko ndani.
Mhm. Mm.
Sikuwa najua ati sasa nishafungwa, sikuwa najua ni uchawi, sikuwa najua kabisa.
Mhm.
Sasa ndio nilikuja kuona hii mambo sio kawaida.
Mm.
Nikiangalia nilikuwa mtu niko na pesa zangu, naweza jisimamia mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Nikakuta sasa siwezi jifanyia kitu, nimeisha.
Mhm. Mm. Kuna mtu anapitia kipindi kama hiki, mtazamaji. Mtu amekuja kwako amekwambia, siku hizi ninaota ndoto fulani na nimegundua hata siwezi nikaenda kanisani. Nimeota ndoto fulani na nimeanza kuwa mgonjwa. Hii mambo ya kiroho huwa ni ngumu sana. Miriam, niko na swali lingine kwako.
Yes.
Siku hizi watu wanapitia mambo magumu mpaka wanajinyonga ama mtu hata ndoa inaisha. Kitu kama hii ulipitia, your partner ama familia yako ilichukulia namna gani? Was your husband ama the family supportive ama walichukulia namna gani?
Mume wangu alinielewa.
Mm.
Alinielewa kwa sababu alijua wakati nilikuwa na fedha sikuwa mzigo.
Mhm.
Lakini sasa kazi imeisha.
Mm.
Alinibeba.
Mhm.
Sasa nikawa burden kwake, lakini alinielewa tu.
Mm. Mm.
Na nikamwambia sasa mahali penye imefika, mimi nataka niende nitafute msaada wa kiroho.
Mm. Mm.
Huko kwetu hatukuwa tumeruhusiwa ati unaweza enda kutembea mahali kwa kanisa ya wenyewe, ufanye nini?
Mm. Mm.
Uombewe.
Mm.
Sasa juu imefika hapa, namwambia kazi yangu imeharibika, na niambia niibadilishe.
Mm.
Na mimi nikitafuta kazi nyingine yenye naweza fanya, naona mimi siwezi pata ingine, ni hii tu yenye nimezoea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikasema sasa haturuhusiwi, lakini nitajiiba.
Mm. Okay.
Nitajiiba niende nikatafute msaada.
Ikiwa kuna mtu anapitia kipindi kama hiki, usimvunje moyo zaidi, kwa sababu watu wanajitoa uhai na mambo, watu wanapitia madepression na vitu zinakuwa ngumu zaidi. Na Miriam, safari yako ya kutafuta msaada ilianza namna gani ama ulitujua namna gani?
Yes. Ilianza wakati niliona mambo yamekuwa magumu sana sana.
Mm-hmm. Mm.
Alafu tena nilikuwa nimeanza hata kugonjeka. Nilikuwa nimefura miguu. Nilikuwa nikiingia kwa gari hivi, naenda mahali napitishwa.
Mm.
Nasahau.
So ili affect kila kitu, ikakuwa affect financially, mentally, physically.
Hata napotea. Kila kitu. Nikawa sasa ninakaa ni kama nimechanganyikiwa hivi.
Mm-hmm.
Sasa mi nikaona wacha niende nikatafute msaada.
Mhm.
Siku moja nikiwa nimekaa hivi, kulikuwa Tuesday, nilikuwa na watch sasa TV na nikaona dad hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa mi si nikaangalia, nikaanza kuwatch deliverance zake.
Mm. Mm.
Nikaangalia, kumbe sikujua hakai, akaisha.
Mm. Mm. Oh, it was a program.
Sijachukua namba ya simu.
Ehe, ehe.
Sijachukua namba ya simu. Sasa nikashindwa na anakujanga lini, anakujanga sasa ni aje?
Mm. Mm.
Sijachukua hata namba, lakini niliona nikaona pale naweza pata msaada.
Mm. Yeah.
Sasa tena nikakaa tu.
Mm.
Siku ingine kulikuwa Saturday. Nilikuwa nimekaa tu hapo sitting room peke yangu, nimekaa tu hivi. Nikaona si ndio yule apostle mwenye nilionanga siku ile.
Mm. Mm. Mhm.
Nikajua sasa nitachukua namba.
Mm.
Na nikachukua namba ya simu.
Mm.
Nikapiga simu. Na bahati mzuri yeye ndiye alikuwa nayo hiyo simu ya TV.
Mm. Mm.
Sasa nikasema nipewe direction na nikapatiwa direction.
Mm. Mm.
Si nikakuja, kulikuwa Sunday.
Mm. Mm.
Kukaa pale nyuma, ibada ikaendelea ikaendelea ikaisha.
Mm.
Sasa akaanza deliverance.
Mm.
Sasa mi naona watu wanaguzwa wanaanguka. Ile kitu mi nilikuwa naamini ni ya kwamba siwezi anguka mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi siwezi anguka. Hata nilikuwa
Na ulikuwa unaamini akikuombea kila kitu itakuwa sawa, lakini huwezi anguka.
itakuwa sawa lakini sitaanguka. Mimi siwezi anguka.
Haujawahi kuanguka mahali pengine.
Sijai anguka na sikuwa naamini ati naweza anguka mimi.
Okay.
Mimi nilikuwa najiamini sana.
Mhm. Mm.
Hata niliacha kama nimeambia mzee wangu mimi naenda lakini ujue sitaanguka.
Mm. Eh.
Sasa mimi nikakuja, akaanza deliverance.
Okay.
Akakuja akanikuta huko nyuma.
Mm. Mm.
Venye aliniguza hivi, haha, nilisikia ni kama nimesambaratika.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hata sijui, nilisikia ni kama mtu wa kupangwa.
Eh.
Hivi venye unaweza panga tu viberiti hivi, alafu uguze hivi tusambaratike hivi.
Eh.
Aki nilisambaratika, nilianguka.
Fun.
Hata sijui ni akina nani walinibeba aki.
Mhm. Mhm.
Nilijipata mbele, huko mbele.
Mm.
Sasa nikaombewa.
Mm.
Hatafaulu. Akona kipawa cha ukombozi, anaharibu mambo yetu. Tulituma msichana huko akamkomboa huyu. Na tulikuwa tumenunuliwa na damu kutoka Mombasa. Akamkomboa. Akona kipawa. Tumeshika nuru yake. Hata faulu huyu. Hafaulu. Tumeshika hiyo kipawa, tumeshika. Na hatuendi.
Nani aliwatuma? Nani aliwatuma?
Hatusemi.
Hamtasema. Haya. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo.
Hatuendi.
Roho ya nyoka. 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 Kimbia nyoka. Kimbia uende.
Tumeshika watoto pia.
Watoto. Haya.
Wamekataa kwenda kanisa.
Fungua watoto. Fungua, funga mdomo.
Huyu ni mtumishi na hatatumika. Tumekataa. Hata kihubiri tunarudi nyuma kumhangaisha.
Sitaki kimbelembele. Funga kimbelembele yako. Fungua ya haraka.
Hatufungui. Hatufungui.
Fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto. Aya, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa. Aya, fungua kipawa, fungua kipawa, fungua kipawa, fungua kipawa. Chukua mizigo, fungasha, chukua mizigo yote, chukua mizigo, elekea kuzimu, free in Jesus name. Well, you are free, mami, amka.
Wakati niliombewa, nikaambiwa fuatilia.
Mm.
Hilo jambo lilinisaidia sana sana.
Mm. Mhm.
Fuatilia. Juu mimi nilikuwa najua deliverance ni ukifanywa tu once, ni hivyo mambo yako aha.
Mm. Mm. Uende kila kitu iko salama. Okay.
Najua kila kitu kiko salama.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaambiwa fuatilia.
Mm. Mhm.
Sasa nikauliza kumbe kuna kwanga na kufuatilia.
Mhm.
Sasa nikatoka nje.
Mm.
Nilikuwa nisirudi.
Mm.
Hiyo ilikuwa initoshe.
Mhm.
Sasa nikafika nje, nikapigia mzee wangu simu, nikamwambia, "Wa, nimekutana na Mungu."
Mm. Mm.
Akaniuliza kumeenda aje? Nikamwambia acha nikuje nikwambie.
Mhm.
Sasa nilikuwa nasikia nimefunguliwa, ile confusion ile imeisha.
Mm. Mhm.
Sasa nikaenda home nikamwelezea venye ilikuwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Na juu niliambiwa nifuatilie tena Sunday yenye ilifuata, nikajiiba kutoka kule kwetu na nikakuja.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi sijui venye kulienda mpaka nikakuwa mwana, nikasahau na huko kwenye nilitoka.
Mm. Nataka nikukaribishe, njoo tu hapa upate msaada na Bwana atakubariki.
Biblia inasema yule kipofu aliombewa mara ya kwanza, akaulizwa umeona nini? Akasema anaona watu ni kama miti. Akaguzwa mara ya pili, akasema anaweza akaona vizuri. Kwa hivyo kuna kukombolewa na kufuatilia. Uguzo wa kwanza hauwezi ukatoa kila kitu. It depends with your case, imeenda mpaka wapi. Unafanyiwa ukombozi, unafuatilia, huenda kesi yako ni ya madhabahu, utakombolewa na uingie kwa process ya kuvunja madhabahu.
Ili nishinde, hapo mwanzo nilikuwa nimekaa kuchanganyikiwa hivi juu nilikuwa nafanyiwa deliverance, alafu narudi kule kwenye nilikuwa nimetoka. Sasa nikafanya uamuzi. Nikasema juu hapa nimekuja nimeona kuna Mungu, hii madhabahu iko na nguvu. Nikaamua nifuatilie. Na jambo la kwanza nikajiunganisha na kuhani. Kisha nikafuatilia madhabahu. Na kufuatilia nikawa nikipea sadaka zangu na dhabihu na pia tithe, fungu la 10.
Ukawa mwaminifu kwa fungu.
Nikawa mwaminifu kabisa. Kuwa mwaminifu. Kuna yule mtu mwenye huwa anatoa tithe lakini haijakamilika. Yeye anasema nishatoa, na kumbe alikuwa haijakamilika, imepunguka. So huyo mtu bado ako na mlango kwa sababu ile tithe haijakamilika. Sasa mi nikawa ninatoa tithe yenye imekamilika na nikawa mwaminifu. Nikawa nikipatia madhabahu haya dhabihu zangu na sadaka zangu na kuifuatilia zaidi. Na umesikia nimekwambia nilijiunganisha na kuhani. Nikiona changamoto zimenizidi, nilikuwa namuendea direct, namwambia mimi napitia hii na hii. Sasa natoa sadaka, tunaomba.
Naomba.
Sasa hivyo ndivyo niliweza kuovercome.
Uliweza kushinda. Mtumishi wa Mungu anasema jiite mkutano juu kuna mtu anapitia changamoto na haelewi ni nini shida. Nashukuru Mungu juu ya Miriam, ametuelezea yeye alielewa mlango wake mara ya kwanza ulitokea wapi. Ikiwa ni jambo unapitia, hakuna kitu, things don't just happen. Kuna sababu, kuna kile kinasababishanga vitu zifanyike, kuna kile kinasababishanga mtu aende juu ama aende chini. Yeye anasema downfall yake ilianza wakati aliacha kutoa fungu la 10. Chunguza pale, uko mwaminifu kwa fungu lako, unalitoa kwa uaminifu, na kisha ukifanyiwa ukombozi, fuatilia yale madhabahu, kwa sababu ikiwa mtu ni mgonjwa, uende hospitalini, unapewa madawa na unaambiwa baada ya mwezi mmoja urudi hapa tuangalie nini inaendelea. Miriam, tangu wakati huo, kwa sababu ulituambia ulianza kuota ukiumwa na nyoka, kutoka wakati huu unachukuliangaje ndoto?
Yes.
Ni kitu ya kawaida ama kuna vile zilikufungua macho? Unachukuliangaje ndoto kutoka wakati huo?
Tangu wakati huo niliota hizo ndoto. Wacha niseme kwa sasa kwanza huwa sioti. Tangu hiyo deliverance huwa sioti hizo ndoto za nyoka.
Kwa hivyo hii ukombozi ama hii deliverance ilikusaidia
Sana sana, kwa sababu hizo ndoto za nyoka nilikuwa nikiota, mimi sijai ziota. Na saizi niko na miaka 3 na miaka 3 sasa huwa sioti. Alafu hizo ndoto zikanifungua macho, nikajua sio ndoto zote ni ndoto. Unajua nilikuwa naota tu naona ni kawaida, lakini sasa hivi sichukulii ni kawaida. Kwa hivyo nikiota huwa ninachunguza sana nimeota nini. Kuna zile ndoto zenye naweza nikachukua nikubaliane nazo, na kuna zingine naweza kataa hata nakataa hapo hapo.
Unaamka unakataa hapo hapo, unasema hii si yangu.
Hata unazikataa hata na sadaka, nazikataa kabisa.
Yes.
Nachukua sio ndoto zote za kawaida.
Maana Biblia inasema katika Ayubu anaongea kwa ndoto na maono. Kwa hivyo ikiwa ni ndoto nzuri, amka hapo uchukue useme I receive. Ikiwa ni ndoto mbaya, amka ukatae. Yeye anasema huwa anaamka hata anakataa mpaka na sadaka, hata ile ya kupokea labda anapokea na sadaka. Kwa hivyo kuna kitu ya kufanya, usichukulie ndoto kama ni ndoto tena. Miriam, kuna swali lingine, na swali langu ni nini ulijifundisha hiki kipindi ulikuwa unang'ang'ana na hizi ndoto?
Yes.
Kwa sababu pia they were terrifying dreams, na maanisha ni ndoto zilikuwa za kuogofya. Nini ulijifundisha hicho kipindi wakati ulikuwa unang'ang'ana na hizi ndoto?
Kile ambacho nilijifundisha ni ya kwamba wakati wamekamata mawazo yako, Ndoto zinaharibika. Alafu naingia kwa maombi ya kufunga na kuomba.
Ehe. Kwa sababu Biblia inasema zingine haziendi ila kwa kufunga na kuomba.
Hapo sasa mimi nimejifundisha kuprotect mawazo yangu, akili zangu, kwa sababu kuna wakati niliota tena, nikaota nikaona ile nyoka, but ilikuwa imekufa. Ilikuwa inakaa ni kama imechemshwa na mafuta, ilikuwa imekufa.
Kwa hivyo ni kumaanisha uliwashinda.
Niliwashinda.
Ehe. Ulirudi hapo ukaona sasa mambo imebadilika after ukombozi, ikawa ile roho sasa imeondoka.
Imeondoka.
Kwa hivyo ndio uweze kushinda hizi ndoto, inabidi ukae ukilinda mawazo sana, ni nini unawaza, ni nini hiyo imeingia kwa akili zako. Okay. Kwa hivyo ukaingia wakati uliota ndoto sasa ukakuta ulikwisha kuwashinda zamani. Okay.
Alafu kuna vile ukiwashinda kiroho, sasa wanakuja kimwili. Kuna yule mwenye alikuwa amenitumia hizo vitu, sasa akawa ananikujia sasa na mwili kunitusi.
Oh, sasa
Juu unaona wakati nilikuwa kwa ile madhabahu yenye ilikuwa chini, walikuwa wakirusha hizo vitu zinanipata. Lakini saizi yale madhabahu yenye ninatumikia yako juu. So akijaribu anashindwa. Sasa kuna siku alikuja akanitusi, akaniambia wewe umeenda kazi yako ni kuzunguka kwa makanisa. Yaani akanitusi, nikajua ni vile tu nimemshinda.
Oh, na sasa hicho kipindi wakati uliota ukaona ushamuweza, ndio sasa anakuja kimwili.
Sasa nikamshinda kiroho, akakuja kimwili.
Wow. Kwa hivyo ikawa vile ulikuwa umeshamshinda kiroho, kwa mwili hana nguvu.
Hana nguvu.
Ni maneno tu anaongea.
Akajaribu kiroho akashindwa. Sasa akaona nikujie na mwili sasa.
Kwa hivyo ukiwa umeshinda kitu kiroho, kwa mwili umekwisha kukishinda.
Si ndio?
Ikiwa umeshindwa kiroho, hata kwa mwili umeshindwa.
Kimwili umeshindwa.
Kwa hivyo ukichoka ni ile uwezo ya you empower your spirit, ili ukiwashinda kwa spirit, hata kwa mwili wanakuwa hawana nguvu. Ni nini utaendelea kufanya ili uweze kuzidi kukaa na hii uhuru ulipata? Kwa sababu wakati ulikuwa unapitia hizi ndoto kulikuwa na kusumbuka, hukuwa na amani.
Ile kitu naona ama ile kitu huwa nahisi ya kwamba nafaa kuendelea kufanya ni kujiunganisha na kuhani zaidi na kufuatilia madhabahu.
Ili uweze kushinda ndoto, uweze kushinda these negative things, lazima ukae akili yako ikiwa engaged. Na Biblia inasema kama vile mtu afikiriavyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo Miriam, zile vikao ama zile vitu zinasababisha akili yako uwaze mawazo machafu, unajiondoa kwa hizo vitu.
Yes.
Ama kitu yote inakuletea negativity, unaikataa kabisa. Hata ukisikia mawazo machafu ama ya kushindwa ikikuja, unakataa haraka.
Naondoka. Ninakataana nayo.
Uumbe uwezo kwa akili zako, upate unawashinda. Kwa sababu unajua akili ikiwa imekamatwa, umekwisha kukamatwa mwili wote, kwa sababu akili ama mawazo ndio ina control mwili mzima. So mtazamaji pale nyumbani, angalia kile unawaza, angalia ni nini hiyo unaongea, angalia ni nini hiyo unajiengage nayo. Is it a negative thing or a positive thing? Mtu anajiumba na mawazo yake. Kama unafikiria negative, mambo yako itaenda vibaya. Kama unafikiria positive, you'll be able to overcome chochote kinakuja kwa njia yako. So avoid ama uangalie ni nini kwa mawazo yako, ili usije ukaatakiwa na uingie kwa hizo ndoto ama kwa huo mchafuko wa mawazo. Miriam, naweza nikakuuliza hapo tukiendelea na kumalizia, kutokana na hii ukombozi, ni tofauti gani uliona kwa familia yako, kwa maisha yako kiroho?
Yes.
Yaani in any area, ni tofauti gani ulipata after hii ukombozi?
Tofauti nimepata kubwa kwa sababu kitu cha kwanza nikapata amani. Nilikuwa nakwambia nilikuwa nachanganyikiwa, nilikuwa nimefura miguu, ikarudi sawa, mawazo ikarudi sawa, kazi ikainuka tena.
Ulikuwa ni kama unachanganyikiwa.
Sasa siko tena mzigo kwa mume wangu, naweza nikajisimamia na mambo yangu. So nimeona utofauti mkubwa sana.
Na ikiwa mtazamaji utaombewa ama we ni mgeni kwa mambo ya ukombozi, usidhani ukiwa umeombewa umepoteza biashara yako, kesho itaamka ati upate supermarket yako imejaa. Hapana. Kwanza tunaanzanga uponyaji wa ndani, maana hii ni mambo ya kiroho. Kwanza unaanza kusikia amani, vile ulikuwa unachukua hii jambo kwa uzito, unasikia sasa vitu zimeanza kuwa nyepesi.
Watu kule nje wako na pesa, wako na nini, lakini amani hawana. Alipata amani, maisha yake ikabadilika, akaacha kuwa mzigo kwa familia yake, akawa mtu wa baraka. Na kitu ingine naweza shukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Miriam. She's one of the biggest partner wa Rafa TV. Na Biblia inasema enda ukafungue punda na mwanae, na mtu akifunguliwa anakuwa wa msaada sana. Miriam alikuja hapa akiwa desperate, maisha yake iko chini kabisa, lakini baada ya kufunguliwa akawa mtu wa msaada sana. Na Miriam, naweza nikauliza, kwa hii safari yako ya ukombozi ama kutafuta njia, kwa sababu unasema ulipitia mambo magumu, ilikuwa ni kitu yako mzigo wako peke yako, ama kuna watu waliingilia wakakusupport, either family, the church ama friends, ama ni kitu ulibeba peke yako?
Hii kitu haikuwa, sikubeba peke yangu. Kuna watu waliandamana pamoja nami wakanishikilia. Kama vile nimekwambia, sasa nilikuwa tena sina pesa kabisa kwa sababu zilikuwa zishashikwa. Sasa niko hivyo mikono mitupu. Huyu mume wangu alinisaidia kwa sababu kila wakati nikitaka kuondoka, yeye ndiye alikuwa ananisimamia kifedha. Kama ninakuja mahali hapa, yeye ndiye anipatie fare, anipatie sadaka. Kwa hivyo niseme yeye alinisaidia sana. Alafu mtu wa pili kunisaidia ni kanisa. Kanisa ilinisaidia, niseme kuhani alinisaidia kwa sababu maombi yake ilinisimamisha, na hivi nilivyo ni kwa sababu ya haya madhabahu.
Yes.
Imenitoa mbali, imenipigania.
Amen. Amen. So unasikia Miriam wakati alikuwa anapitia hii changamoto, kuna watu walisimama na yeye. Tuko hapa mtazamaji kwa sababu yako. Ikiwa unapitia hiyo mambo, hiyo depression, hiyo umenyang'anywa mali, unasikia umefika mwisho, kuna watu, they are good people. Wacha kusema kila mtu ni mbaya, naenda kwa huyu. Miriam alisema first support ilikuwa ni mume wake, anamuencourage, anampatia fare, anamwambia utasimama tena. So ukiona mtu anapitia mambo kama haya, be part of encouragement, usimvunje moyo, kwa sababu watu huko nje hawana watu wa kuwashikilia. Na Miriam, nikikuuliza swali hapo tukiendelea kutamatisha, kwa sasa unajihisi namna gani? Na ukijaribu kukumbuka hiyo kipindi ulikuwa unapambana na hizo ndoto.
Saizi huwa najihisi vizuri nikikumbuka huo wakati nilikuwa naota hizo ndoto mbaya. Ndoto za nyoka ni za kuogofya.
They are terrifying dreams.
Zinaogofya. So nikikumbuka vile nilikuwa naziota, siwezi taka tena kurudi huko. Lakini saizi niko salama, huwa nalala vizuri, sioti hizo ndoto za kutisha. Niko salama kabisa.
Amen. Na pia Biblia inasema kila kitu hutendeka kwa wema. Kupitia hizo ndoto, kupitia hizo changamoto zilimfanya ajue mahali hapa, atafute msaada, akue kiroho, awe mama mkubwa. Sasa hata akiona challenge yoyote ile anaonanga ushindi. So vitu zingine mtazamaji, ukipitia pale nyumbani, si mapigo, si ati Mungu amekukataa, hapana. Zinakufundisha vitu na zinafanya utafute msaada. Na katika ile harakati ya kutafuta msaada, hapo ndio utajua kuomba, hapo ndio utajua kufunga, hapo ndio utajua kunyenyekea, hapo ndio utajua kuingiana na watu. So vitu zingine si ati zinatendeka zituvunje moyo mtazamaji. Zingine zinatendeka kwa wema tu, zinatuleta karibu na Mungu, zinatufungulia milango mikubwa. Kwa sababu kama si hiyo ndoto Miriam, haungetujua, nyumba hii haungeijua.
Singewajua.
So some things happen ni kama zinatendeka kwa ubaya, lakini ni kwa wema, kwa wale wanaoamini. So tunashukuru Mungu. Sijui nini mtazamaji unapitia pale nyumbani, it is for good. Miriam, naweza nikakuuliza, unaweza ukaambia nini mtazamaji ambaye ako na hizi ndoto chafu?
Yes.
Kuna ndoto nyingi sana za kufinyilia mawazo ya mtu. Kuna mtu unaona anakuja mahali hapa, anasema anaota akiwa amezikwa, anaota akiwa amenyang'anywa kila kitu, anaota akiwa kwa shimo, anaota kama wewe akiumwa na nyoka, akikimbizwa na wanyama. Yaani anapitia hizi ndoto za kufinyilia mawazo yake. Unaweza ukamwambia aje ama ukamwambia afanye namna gani?
Oh, naweza mwambia mtazamaji ya kwamba anaweza kuwa anapitia hizo ndoto mbaya kama vile nilivyokuwa ninapitia hizo ndoto. Nilikuwa nikiota ndoto mbaya mtazamaji, na nilikuwa wakati nimeota hizo ndoto mbaya, wakati huo nilikuwa nimekamatwa. Nilikuwa nikifunga, na nikiomba. Lakini wakati nimefunga na nimeomba, usiku nikilala ndivyo ndoto zinaharibika kabisa. Ndoto zinachafuka. Mpaka wakati nilipokuja mahali hapa nikafanyiwa ukombozi. So naweza nikakwambia usikae, wewe kuja tu ufanyiwe ukombozi. Njoo ukutane na Mungu mahali hapa. Njoo urejeshewe vile nilivyorejeshewa, na Bwana Yesu atakubariki.
Amen. Kwa hivyo umesikia Miriam amesema there is hope kwa mti ambao umekatwa, sio mwisho. Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu. Kwa hivyo usikae pale, jiunganishe na watu wengine na usikae kwa vikao vinavyoongea kushindwa. Watu wanasema hakuna ukombozi, ni kama hakuna Mungu, ni kama siwezi nikapata suluhisho. Hapana, watu wanapitia vitu ngumu, wanaamka na wanaenda wanatafuta msaada na wanafunguliwa. Today Miriam ako sawa, amerejeshewa maisha yake, kile kilikuwa kimeondoka kimerudi, and she's a happy woman as we speak. So amka hapo, toka kwa hizo vitu zinaongea negative, kuja utafute msaada, na msaada upo, utasaidika, utatoka kwa hizo vifungo, utatoka kwa hiyo magonjwa, biashara itaamka tena. Kwa hivyo si mwisho wako. Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu. Usikae pale unafinyiliwa na masturbation, ndoa inasambaratika, sijui biashara inafanya nini. Tafuta msaada, na ninakuashua msaada iko na utasaidika. That is it for today. I've been your host, Joyce Wonder, Behind the Pulpit. Until next time, bye bye.
Chukua mzigo, jitambulishe haraka. Jitambulishe. Jitambulishe haraka. Wewe ni nani? Who are you? Umemfanyia nini huyu?
Afaulu!
Eh? Hata faulu.
Tumeshika pesa zake.
Umeshika nyota.
Tumeshika, tumenyoka.
Umeshika nyota.
Ya Mungu mkono.
Eh.
Hatafaulu.
Nyoka.
Alipea baba pesa 2,250, huyo baba amekufa kama hajamlipa.
Enda pole.
Na zingine nyingi tumeshika, hata faulu huyu. Anapenda kutolea Mungu na kusaidia madhabahu, hatasaidika, hatafaulu, hatapata sadaka, hatapata fungu. Huyu ni mwaminifu sana, anajifanya. Anajifanya. Hata anajua kutoa fungu. Hatafaulu, tunashika kazi yake, hata bwanake hayuko kazi.
Muliingililia wapi?
Watoto.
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 Mkaingia kama nini?
Tuliitisha pesa. Anakopeshaga pesa, tukaitisha tukaharibu.
Ngoja. Kwa ndoto mliingia kama nini?
Tukatuma kama nyoka.
Kama nyoka.
Kama nyoka.
Mliingia kama nyoka.
Hata haombi, akiomba tunamkwamisha.
Haya, chukua mizigo, mwachilie. Chukua mizigo uende.
Tumemshika.
Fire all over. Funga mdomo. Kimbia uende. Roho ya nyoka, nimekukamata. Nimekukamata. Somebody shout fire. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Kila roho ya nyoka, changanikiwa, changanikiwa nyoka. Roho ya kufunga mali, roho ya kufunga pesa. Funga mdomo, changanikiwa. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Funga mdomo yako. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Eh?
Ako na kipawa cha ukombozi, anaharibu mambo yetu. Tulituma msichana huko akamkomboa huyu. Na tulikuwa tumenunuliwa na damu kutoka Mombasa. Akamkomboa. Ako na kipawa. Tumeshika nuru yake. Hata faulu huyu. Hafaulu. Tumeshika hiyo kipawa, tumeshika. Na hatuendi.
Nani aliwatuma? Nani aliwatuma?
Hatusemi.
Hamtasema. Haya. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo.
Hatuendi.
Roho ya nyoka. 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 Kimbia nyoka. Kimbia uende.
Tumeshika watoto pia.
Watoto. Haya.
Wamekataa kwenda kanisa.
Fungua watoto. Fungua, funga mdomo.
Huyu ni mtumishi na hatatumika. Tumekataa. Hata kihubiri tunarudi nyuma kumhangaisha.
Sitaki kimbelembele. Funga kimbelembele yako. Fungua ya haraka.
Hatufungui. Hatufungui.
Chukua mizigo uende. Nimekushika. Nimeshika nyoka nyingi. Wewe ni kadogo. Toka. Toka nyoka. Toka kwa anga yake. Toka kwa anga. Kimbia, fungua haraka. Wacha kwanza afungue. Fungua watoto. Fungua Pesa, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa. Aya, fungua kipawa, fungua kipawa, fungua kipawa, fungua kipawa. Chukua mizigo, fungasha, chukua mizigo yote, chukua mizigo, elekea kuzimu, free in Jesus name. Well, you are free, mami, amka. What happened? Ulikuwa na pesa
Nilikuwa na pesa mingi.
kama ngapi?
Nilikuwa nafanya kazi ya Shylock. Sasa nilikuwa napea watu pesa na wanarudisha. Lakini ilifika mahali wenye walikuwa na hizo pesa hawakurudisha.
Uliota nini?
Baada ya kuota, niliota kama nimeumwa na nyoka mara ya kwanza hapa kwa mkono. Mara ya pili tena nikaumwa kama nikaota kama nimeumwa tena. Mara ya tatu niliona majani ikija kama imeshikana ikanirukia kwa mikono ikanifunga.
Sasa kutoka hapo kazi ikaharibika.
Watu wakakatana pesa. Kuna mama nilikuwa nimepatia pesa, alikuwa niletee 250,000. Huyo mama amekufa kama
Hajakulipa pesa yako.
hajalipa, na hata saizi hajazikwa bado.
Bado hajazikwa. Na ameenda na 250.
Hajazikwa. Ameenda na pesa yangu 250,000.
Si mnaona mahali shetani aliingilia? Ile nyoka ilikuwa inauma mikono, ni roho ya kuharibu kazi ya mikono yake. Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, Nakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Uniponye.
Uniponye.
Na uniweke huru.
Na uniweke huru.
Mali yangu.
Mali yangu.
Rejea leo.
Rejea leo.
Wale mko na pesa zangu.
Leo wale wako na pesa zangu.
Wasiwe na amani.
Wasiwe na amani.
Wanirejeshe.
Wanirejeshe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Watoto wangu wamefunguliwa.
Watoto wangu wamefunguliwa.
Nitamtumikia Bwana Yesu.
Nitamtumikia Bwana Yesu.
Pokea amani. Lala. Touch. Mighty name of Jesus.